Vizuri sana na sisi wazazi wa mkoa wa Pwani tuseme wale ndugu zetu wapinzani ifikie mahali nako wamheshimu kwa yule ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio vizuri kama sisi wa Chama cha Mapinduzi tunanyamaza, sasa jumuiya tunanyamaza, sisi wajinga tunyamaze hivyo. Lakini kuna maneno ambayo wanasema wa kumdhalilisha Mheshimiwa Rais ambayo si jema. Jana kuna clip moja katibu wa chama, kama ulisikia, kuna mtu mmoja wa Chadema yuko wapi, Njombe, alikuwa Njombe, Mbeya, anaitwa nani? Mbeya. Huwezi kusimama kwenye public wasema kwa mwambieni mama yenu huyo, kwa wembe niliyomnyosha nayo Magufuli na nitamnyosha nayo yeye. Kwa kweli mimi kama binafsi kwa kweli nichanganya sana akili. Huwezi ukawa tamka kweli kwa mdhalilisha Mheshimiwa Rais namna hiyo. Haiwezekani. Hao wanafanya kwa kuwa ni mwanamke. Lakini alipokuwepo Magufuli walikuwa wafanyi. Sasa kwa nini waanze kubweka sasa hivi? Ukiona mbwa ambaye anabweka atakiona nje anabweka, huyu mbwa hafai.
Nyinyi ndio mtakao kuwa tanuri la kupika viongozi wa jumuiya, ili tuwapate viongozi wa chama wazuri. Tukitoa viongozi wa jumuiya wazuri, chama nacho kitakuwa na viongozi wazuri. Kwa hivyo naomba sana tuwe makini, hasa watendaji, muwe makini sana, tusije tukasikia jumuiya wazazi wilaya ya Mafia au Kisarawe imeboronga kwenye chaguzi kwa sababu ya utashi na mapenzi kwamba mie na kundi langu lishinde. Hatutaki kitu hicho. Watu wote ni sawa, wafanyiwe haki sawa.
Rai yangu ni kwamba sisi viongozi lazima tuwe na mawazo sasa ya kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu basi tunasugua vichwa, tuhakikishe jumuiya yetu hii sio ombaomba, iwe ya kujitegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kweli sisi kama ngazi ya mkoa niseme tu kwamba ukiona shughuli zinafanyika ujue ni mwenyekiti ameingia mfukoni au ametafuta marafiki zake. Mwenyekiti, mimi nakupongeza sana.
Kazi za Mapinduzi, nina hapa nitatenda kazi za Mapinduzi, kwani wewe ndiye nguzo yetu ya ujamaa, kipenzi cha Watanzania. Ndiyo baba, ndiyo baba yetu.